Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Madimpo Online TV.
Unakula kwa mama ntilie, unachoma nyama huko. Wakati mwingine ni nyumba ya tatu kutoka kwake, nichomee nyama ngapi? Nusu. Nyumbani hawapo, wamepika maharage. Ha! Kwa hiyo ulioa nguruwe ya kula maharage, wewe ndo ule nyama. Kwani usikate hiyo nusu kapeleka nyumbani mkapika mkala wote? Kwani bado na mawazo yale yale ya kibachera katikati ya ndoa? Wewe sio mwanaume, ni msukule. Ulikuwa bado hujaoa, unakaa kwenye mabao kwa kete hii, kwa kete hii, kwa kete hii, kwa kete hii, saa 2, saa 3, saa 4. Ni sawa, ulikuwa bachela, unasogeza muda, kitanda kinakununia. Sasa leo umeoa, kamama kapo nyumbani, bado umekaa kwa kete hii, kwa kete hii, kwa kete hii. Mume wako yuko peke yake, mke wako yuko nyuma. Kama unapenda bao, mfundishe mkeo. Mkimaliza kula mfungane mkalale. Unakaeje na mabachera mitani? We umeoa, tatizo kichwa chako ni msukule pati tu. Hujitambui kama umeshahama. Bado na ubachera, unarudi saa 6 sio kutafuta hela, eti kwenye bao naingia kingi. Endelea kuingia kingi, wenzako wataingia kingi kule. Ndio utakuja kushangaa vinazaliwa vitoto vina kichwa cha tikiti wakati wewe kichwa chako cha papai. Vinazaliwa vitoto vina matege wakati wewe miguu imenyooka. Unajiuliza haya mavichwa yametoka wapi? Wakati unaingia kingi wakaingia kingi. Uwe mwanaume ambaye amekomaa. Umechelewa nyumbani kwa sababu ulikuwa kutafuta pesa, wale wavae waishi vizuri.